Wananchi Young African wanazidi kujiweka mahara pazuri, na hii ni baada ya kuwafunga Asas Djibouti katika viwanja vya Chamazi, na sasa leo wanaenda kukutana na timu ya Al-Merrikh kutokea huko nchini Sudani, ambapo mchezo wao huu utachezeka huko Pele Kigali huko nchini Rwanda. Je, unadhani leo wananchi katika nafasi hii nao tena leo watashinda au watapoteza? Kocha Gamondi wa klabu ya Young African amekuja na kikosi hiki. Kocha Gamondi amekuja na kikosi hiki akiamini kuwa kitaweza kumpa ushindi mapema kabisa bila kupoteza muda katika siku hii ya leo. Sasa kabla sijaenda kutajia kikosi cha wananchi Young African kitakachoenda kuanza mechi leo dhidi ya Al-Merrikh, nikukumbusha kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe ni kusihi tu uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Na sasa ngoja tuangazie kikosi cha wananchi dhidi ya Al-Merrikh. Golini kama kawaida atakuwepo Diarra, golikipa mdaka mishale, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu, golikipa mwenye utulivu, golikipa aliyepata tuzo ya golikipa bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika ni Diarra mdaka mshale atakuwepo katika eneo hilo la golini. Lakini wakati huo huo beki pembeni kulia atakuwepo Yao Otohola Okwasi, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji mwenye mbwembwe nyingi, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji mwenye kuwa boa watu atakuwepo katika eneo hilo la beki pembeni kulia Yao Otohola Okwasi. Beki pembeni kushoto wakati huo atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji ambaye amepewa jina la waziri wa maji, amebatizwa jina waziri wa maji. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu anayecheza kwa madaha Bisho Tozi. Joyce Lomalisa Mutambala atakuwepo katika eneo hilo. Eneo la ulinzi, yani mabeki wa katikati, atakuwepo Dickson Job, fahari ya Tanzania. Mchezaji huyu kiwango chake hakijawahi kushuka, yani kila siku hadi siku kiwango chake kinazidi kuwa kizuri. Kwa hiyo kocha Gamondi anatambua umuhimu wa Dickson Job, na ndio maana leo anaenda kumwanzisha mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, anajua kupunguza mashambulizi. Dickson Job atakuwepo katika eneo hilo. Lakini wakati huo katika eneo hilo hilo la mabeki wa katikati atakuwepo Ibrahim Bacca aliyewazuia Algeria katika mechi ya kitaifa ya Taifa Stars. Taifa Stars alipokuwa akicheza na Algeria, Ibrahim Bacca aliwazuia Waarabu wasipite. Ni kisiki kweli kweli, akiamua kuzuia hupiti, hata ukidondosha chozi lako hakuruhusu upite, hakuruhusu upite hata kidogo. Ibrahim Bacca mwamba kwa boa kisiki kisichokauka atakuwepo katika eneo hilo la ulinzi. Lakini eneo la kiungo cha juu atakuwepo Khalid Aucho, mwamba, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, anayejua kucheza, anayejua kupunguza mashambulizi. Khalid Aucho atakuwepo katika eneo hilo la kiungo cha juu. Lakini pia Yahya Mudathir naye atakuwepo katika eneo hilo hilo la kiungo cha juu. Yahya Mudathir, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji mwenye mashuti ya nyuklia, atakuwepo katika eneo hilo. Wakati huo Pacome Zouzoua na yeye yupo katika eneo la kiungo cha juu, atakuwepo katika eneo hilo. Pacome Zouzoua atakuwepo katika eneo hilo, mwamba mwenye kufunga magoli ya ajabu sana. Pacome Zouzoua atakuwepo katika eneo hilo la kiungo cha juu, atakuwa akitokea pembeni, akitokea katikati. Pacome Zouzoua atakuwepo katika eneo hilo la kiungo cha juu. Wakati huo winga wa kulia atakuwepo Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea. Wananchi wamechomekea, kila mtu amechomekea, engineer amechomekea. Winga wa kulia Max Nzengeli, mzee wa kuwachomeka magoli, mchezaji ambaye ameweza kuwa mchezaji bora wa msimu. Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea, atakuwepo katika eneo hilo la winga wa kulia. Lakini winga wa kushoto atakuwepo Jesus Ducapel Moloko, raia wa huko Kongo, raia mwenye speed, akiamua kupita kokote, hata ukimzuia namna gani yeye anapita. Winga wa kushoto Jesus Ducapel Moloko. Lakini eneo la ushambuliaji atakuwepo Kennedy Msonda. Kennedy Msonda kama kawaida atakuwepo katika eneo la ushambuliaji. Na hiki ndo kikosi kocha ambacho kocha Gamondi amekuja nacho akiamini kitampa ushindi. Unaweza kutuma komenti yako kuhusiana na kikosi hiki nasi tutaipitia, lakini ukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.